Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu tutazame yaliyoandikwa katika magazeti mbalimbali leo Machi 30 mwaka 2018. Gazeti la Mwananchi limeandika Mbowe kula Pasaka mahabusu na wabunge CHADEMA watinga EU. Watu 8 kati ya 10 wa Tanzania wanataka kumkosoa rais. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Na pia anasema Tanzania inaweza kuwa taifa la ovyo tusipojifunza siasa za kuvumiliana. IGP Sirro achambua wahalifu nchini. Habari inasomeka katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine, jaji Kenya wahukumu IGP na waziri kumdharau sakata la Dr. Miguna. Habari ipo katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwananchi. Na katika upande wa Mwananchi michezo, habari kubwa kabisa ni Mfaransa wa Simba aje na mbinu mpya. Lakini habari nyingine ni Ngoma arudi apagawisha mashabiki Moro. Habari pia utaisoma katika gazeti la Mwananchi katika upande wa michezo. Gazeti la Nipashe limeandika neema wadaiwa na wakopaji wapya ni baada ya benki kushusha riba za waliokopa zamani na mikopo ya nyumba. Habari utaendelea kuisoma katika ukurasa wa 2. DCI yaita waliopotelewa ndugu wawasilishe DNA. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine inasomeka Mbowe apewa dhamana bila kuwapo kortini. Habari pia utaisoma katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ni CAG aomba radhi wa TZ, ukurasa wa 4. Habari hii utakuwa unaisoma. Katika upande wa Nipashe michezo, Simba Sports wahaha kumbakiza Kichuya ni baada ya TP Mazembe na klabu nyingine kuonyesha nia ya kumsajili. Mkutano mkuu Yanga Alhamis. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa nyuma kabisa upande wa michezo katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini Mourinho azidi kumshawishi Bale. Habari ipo katika ukurasa wa 29 katika gazeti la Nipashe michezo. Tuliache gazeti la Nipashe sasa tugeukie kunako gazeti la Mtanzania. Habari kubwa kabisa inasomeka Mbowe na wenzake wa kwa Marcelo na dhamana mkononi. Licha ya kupewa dhamana watakasegelea hadi Jumanne. Ubovu wa gari wakwamisha kufikishwa kwao mahakamani. Habari ipo pia katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mtanzania. CAG aomba radhi kusema deni la taifa ni 72%, ukurasa wa 4. Habari hii ipo katika gazeti la Mtanzania. Lakini Miguna Miguna aeleza alivyolala Kenya na akajikuta Dubai. Mahakama ya watoza fine waziri wa ulinzi, mkuu wa polisi, uhamiaji kwa ukaidi amri kumfikisha kortini. Bwana, na katika Mtanzania michezo limeandika Pierre tukiteleza Yanga hawaliachi, lakini Yanga yakamilisha mkakati kuiua Singida United. Habari pia ipo katika upande wa Mtanzania michezo. Lakini katika upande wa burudani, Kanye West amtosa meneja wake. Habari ipo katika ukurasa wa 20. Gazeti la Tanzania Daima limeandika Mbowe na wenzake wafanyiwa figisu, washindwa kuletwa Kisutu kisa gari la magereza bovu, mahakama ya wapa dhamana, wafuasi walipuka kwa shangwe, serikali yakata rufaa, sasa kula Pasaka Segerea. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Daima. Nape atoa kauli nzito mazishi ya Kimesera. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Lakini habari nyingine inasomeka Miguna alala Nairobi na amkia Dubai. Habari ipo pia katika ukurasa wa 17 katika gazeti la Tanzania Daima. Utafiti wa Twaweza wataka rais akosolewe. Habari ipo katika ukurasa wa 5 kabisa katika gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini mtoto albino anusulika kuuawa. Habari pia utaisoma katika gazeti hili. Mkutano mkuu Yanga sasa Mei. Habari pia ipo katika gazeti la Tanzania Daima. Katika upande wa michezo, Tanzania Daima limeandika Simba kusafiria ubingwa kilomita 3144, mkuu wa Yanga Mei. Lakini habari nyingine inasomeka pia CECAFA Kagame Cup kurejea Juni. Habari ipo katika ukurasa 23. Nay wa Mitego asalimu amri Basata, lakini katika ukurasa 21 habari utakuwa unaisoma katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru limeandika Mbowe MSIGWA MNYIKA kula Pasaka Segerea kufikishwa mahakamani baada ya sikukuu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru. Huu ndio ukweli kuhusu deni la taifa. Habari inasomeka katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Uhuru. Kujifungua wakati wa Pasaka da raha tupu. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Na katika Uhuru michezo, kocha Simba isubiri Yanga, Ninje ataka Wakongo wapigwe nyingi kesho. Habari inasomeka katika gazeti la Uhuru katika ukurasa wa michezo. Yanga kuvuruga Singida. Na sasa tugeukia kunako magazeti ya michezo pekee, na gazeti la Champion limeandika TP Mazembe wamfuata kichuu ya TFF, mwenyewe afunguka amtaja Samatta. TFF apongeza watu wa baraka. Habari pia ipo katika ukurasa mbele kabisa gazeti la Champion. Mkutano wa Yanga Mei 5, lakini Yanga ya muwai Mudathiri wa Azam, Azam watoa baraka zote. Msuva afunguka Waarabu kumuuza shilingi bilioni 1.3. Tugeukie katika upande wa michezo kimataifa, gazeti la Champion limeandika Zlatan apunguza mshahara 95%, Wenger ana njaa kali. Habari pia inasomeka katika ukurasa wa michezo kimataifa katika gazeti la Champion. Lakini Tevez acheza soka jela aumia. Habari pia inasomeka hivyo katika gazeti hili la Champion. Tumalizie na gazeti la Bingwa katika upande wa michezo pekee. Nyota Simba wamtibua Pierre, Msimbazi waifata Njombe mji kibabe, Okwi na Juko Niyonzima Mbonde ndani. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Bingwa. Mudathiri anasema na kwenda Yanga, wanajangwani wavamia Singida full nondo. Lewandowski kuilazimisha Bayern kuikubali aende Madrid. Habari ipo katika ukurasa wa 23. Tevez apata jeraha akiwa jela. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti la Bingwa. Lakini Barca waanza kusaka mbadala wa Umtiti katika ukurasa wa 15. Habari hiyo utakuwa unaisoma katika gazeti la Bingwa. Na katika upande wa michezo kimataifa, gazeti la Bingwa limeandikwa na Amsha Lewandowski kuilazimisha Bayern ikubali aende Madrid. Lakini habari nyingine ni Tevez apata jeraha akiwa jela. Antonio Conte ataja anayechukua nafasi ya Christensen. Habari pia ipo hii katika gazeti la Bingwa. Sterling aitwa mezani. Habari pia inasomeka hivyo. Ibrahim Afellay atimuliwa Stoke City. FIFA kuchunguza madai ya Pogba kubaguliwa. Pia utaisoma katika gazeti la Bingwa kimataifa. Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nimekamilisha leo kutazama iliyoandikwa katika vichwa mbalimbali vya magazeti kutoka hapa nchini Tanzania, hapa nchini.